Hi beauties, welcome again into my YouTube channel and thank you so much kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika YouTube channel yetu. Okay, bila kupoteza muda, let us get started pale ambapo tuliishia katika upande wa kujua vifaa vya makeup pamoja na matumizi yake. Well, tuliishia upande wa macho, kwa hiyo twende sasa tukaendelea upande wa usoni. So tukiwa usoni tuna in a very simple way tunatakiwa kuwa na primer. Itategemea wewe mwenyewe unataka au unatumia primer gani. Kwa mimi huwa napenda primer ambayo ni oily free kwa sababu ngozi yangu mimi ni ya mafuta, kwa hiyo napenda sana vitu ambavyo viko oily free ili makeup yangu iende kakae muda mrefu. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na primer inakaa usoni kabla ya kwenda kupaka foundation ili kukausha ngozi na kukausha mafuta, jasho lisije likaharibu makeup yako au mafuta yasije karibu makeup yako. Baada ya hapo utatakiwa kuwa na foundation. Just in a very simple way, utatakiwa kuwa na foundations. Kwa hiyo ni foundations zipi ambazo wewe unazihitaji na wewe ambazo unazitaka. Zipo foundation za aina nyingi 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 sana. Kwa hiyo it depends na wewe unataka foundation ya aina gani na wewe mwenyewe ni mtu ambaye una skin tone ya aina gani. So kwangu mimi nina foundation nyingi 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 nyingi, hizi ni baadhi. Kwa hiyo hapa nina L'Oreal Paris, ni True Match nyeusi, kwa sababu huwa napata pia wateja wa rangi tofauti tofauti, kwa hiyo ninazo nyingi. Hapa nina Zikel, ni brand ya ni Nigerian brand, ni Zikel. Halafu nina Mua Makeup Academy. Kwa hiyo zipo foundation nyingi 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 sana. Kwa hiyo apart from primer utatakiwa kuwa na foundation. Ukiachilia mbali kuwa na foundation, utatakiwa kuwa na brush au sponge kwa ajili ya kublendia foundation yako. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na brush nyingi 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 nyingi, kwa sababu brushes zinaweza kuja nyingine zikawa zipo complete set, nyingine zikawa haziko complete set. Kwa hiyo utatakiwa kuwa na brush set. Baada ya hapo kuwa na brush set, utatakiwa kuwa na sponge kama nilivyoongea. Baada ya kuwa na sponge, utatakiwa kuwa na highlighting pamoja na contouring palette. Hii ni cream. Halafu nina hiyo ni cream, halafu nina powder. Kwa hiyo huwa natumia hizi mbili. Hii ni contouring and highlighting palette, hii ni contouring and highlighting palette, lakini kwenye mfumo wa powder hii ni cream. Okay. After utatakiwa kuwa na what is this? Highlighting pamoja na contouring. Utatakiwa kuwa na setting powder. Setting powder pia huwa inategemea na wewe mwenyewe una setting powder ya aina ipi, lakini setting powder ni wewe mwenyewe tu unataka kutumia setting powder ipi na ipi ambayo ni favorite kwako. Hapa nina Fit Me, hii ni setting powder Fit Me namba 35. Halafu nina hii na yenyewe ni nyingine tena inaitwa My Color Perfect Loose Mineral Powder. Hii pia huwa naitumia, ni oily free. Pia nina setting powder ambayo ni Airspun Loose Powder. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unataka kutumia loose powder au setting powder ambayo ni ya kampuni gani na ipi ambayo ni favorite kwako. Baada ya hapo, au ukiachia mbali kuwa na setting powder, utatakiwa kuwa na lipstick. Lipstick ni chaguo lako wewe mwenyewe. Unataka kuwa na lipstick za aina ipi? Unataka kuwa na lipstick za brand ipi pia. Ukiachana mbali na lipstick, utatakiwa kuwa na spray. Spray zipo za namna hii. Hii ni Karite.
Apart from hiyo Karite, nipo spray tena nyingine ambayo unaitumia ni hii hapa, yenyewe ni Maybelline Superstay. Kwa hiyo ninazo varieties unaweza ukaziona hizo. Okay, ni hizo mbili. So next Nitaenda kuongelea baadhi ya vifaa ambavyo nitakuwa sijavitaja. Please remind me katika comment section. Please, kama kuna kitu ambacho sijakiongelea. Bye dears, I love you so much.